Kama ndio mstari wetu unaobeba shukurani. Namshukuru Mungu kwamba Roho wa Mungu amesema nasi, ameshazungumza kwa habari ya ujumbe huo, sihitaji tena kurudia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mengi, lakini haya yafuatayo nitapenda kuyatamka na mengine familia wanaweza wakaongezea, maana ni mengi Mungu aliyofanya kwenye maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mpendwa wetu marehemu Dr. Charles Sweke.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi aliyotupa. Mungu alitupa zawadi ya mtumishi wake. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu yeye ndiye amefanya tuwepo hapa leo. Hii familia imesababishwa na Mungu kupitia yeye pia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamshukuru Mungu kwa nini? Kwanza kwa ajili ya upendo aliokuwa nao marehemu Dr. Sweke kwenye familia. Alitupenda sana, alitujali sana. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kuna wababa wengine hawajali familia, wana magomvi na fitina, lakini kwa miaka yote nimeolewa na baba yule miaka 32, hatujawahi kugombana. Hajawahi kugombana na mtu hata nikaona kwa macho yangu. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya upendo aliokuwa nao wa maneno na matendo. Amefanya mambo mengi sana ambayo yanathibitisha upendo wake kwetu kama familia, lakini upendo kwa kanisa. Kanisa lake la mahali hapa na AICT Mbezi Beach ambako tulianzia kutoa shukurani. Alikuwa anawapenda watu wote kama familia yake. Nyinyi ni mashahidi, alikuwa anawapenda kama watoto wake. Kuna watu hapa wamewahi kuumwa, anawatibu kama watoto wake bila kujali gharama wala nini, na anafuatilia na anaangalia kanisa linaendaje. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Upendo aliokuwa nao unatupa kujifunza kitu, lakini unatupa kumshukuru Mungu kwa yale aliyotenda. Lakini kwa jamii alikuwa baraka sana kwa mengi na kwa wengi. Siwezi kuongea sana, lakini nadhani hata wale tulioenda kuzika pamoja kule Mwanza walishuhudia, walisikia amefanya mambo mengi kwenye jamii kwa watu mbalimbali, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, lakini pia huduma za kiroho na za kimwili ambazo amekuwa akifanya kule kanisani kwake. Watu walikuwa wakienda kwenye Injili, yeye anawaandalia dawa na vifaa vya matibabu, anawapa bure, wanakwenda kwa ajili ya kule wanakoenda wasipate shida. Lakini hata kijijini kwao alikuwa msaada kwenye jamii ile, akitoa huduma bila yeye. Udaktari ulikuwa ni karama, haukuwa tu ni kazi, ilikuwa ni karama, kwa sababu amegusa maisha ya watu wengi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini pia namshukuru Mungu kwa alama alizoziacha kwenye maisha yetu. Amefanya mambo ambayo yamebaki kuwa alama kwenye familia, kwenye jamii, kwenye kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo aliweza kufanya katika uhai wake. Na inatufundisha pia kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Kwa muda ambao tumepewa, tuache alama, tuache ushuhuda mwema katika familia zetu na jamii, hata kanisa la Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa alama nyingi alizoziacha. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kutuandaa. Mungu alijua ataondoka, na ajali aliyoipata wengi tunafahamu, aligongwa na bodaboda na akawa damu imevilia kwenye ubongo. Madaktari wakati akiwa ICU walikuwa wanasema kupona kwake ni tuombe Mungu. Wanaopata shida hii 25% tu ndio huwa wanaweza kutoka. Lakini Mungu alisaidia, alitoka. Tumeishi naye mwaka mmoja na miezi miwili. Tumeweza kumuuguza, tumeweza kumuonyesha upendo wetu kwake.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kwa mwaka mmoja mzima tulikuwa naye. Mungu alikuwa anatuandaa. Mimi ndicho ninachojifunza kwamba iko siku ataondoka, na tunamshukuru Mungu kwamba ulipofika wakati akaondoka. Na mimi ninaamini na kumshukuru Mungu kwamba ameenda mahali sahihi. Alipata muda wa kutengeneza maisha yake na Mungu. Maana kwa mwaka mzima alikuwa haongei na mwanadamu, anaongea na Mungu. Kwa ninaamini amekwenda mahali salama, na siku moja tutaonana naye mbinguni. Ndio maana nina ujasiri pamoja na familia kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amemchukua. Angefariki pale alipopata ajali, kusingekuwa na utukufu, asingepata muda wa kuandaa, siwezi kujua, lakini kwa hii nafasi ambayo Mungu amempa ni zawadi ya aina yake. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini jambo jingine, tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo Mungu alitupa ya kumuuguza. Katika kuuguza kuna gharama nyingi, kuna mambo mengi yanajitokeza. Mungu alikuwa mwema sana, alitufadhili kwa kila namna. Ni kweli kulikuwa na bima, lakini gharama ni nyingi sana ambazo zilitumika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tusingeweza sisi wenyewe kama sisi, lakini Mungu alifungua milango ya baraka. Mungu aliinua watu. Kunapohitajika jambo, tayari Mungu anafanya njia. Tumemuona Mungu akitufadhili, tumemuona Mungu akitusaidia. Hatukuwahi kupungukiwa na lolote au kushindwa kumhudumia kwa namna yoyote ile. Mungu ameendelea kuwa mfadhili wetu. Tuna kila sababu ya kumshukuru. Lakini pia kwa matibabu aliyoyapata, naamini alipata huduma zote zilizostahili. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao walisimama na sisi, mkiwemo nyinyi pia watumishi wa Mungu. Asanteni sana kwa kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kutufariji, kututia moyo, kutuombea, kuja kumuona na kumuombea. Mmekuja mara nyingi, maaskofu, Mungu awabariki, wachungaji na viongozi wa kanisa na idara zote, mmekuwa mkifika kuomba naye au kuomba na sisi. Tunashukuru sana kwa moyo wenu. Ni Mungu aliwainua ili tusijisikie tuko wapweke. Asanteni sana kwa ajili ya kusimama nasi katika hayo. Lakini pia baada ya kuwa ameugua, alipumzishwa na Mungu kwa wakati wa Mungu, kwa kusudi la Mungu. Tangu alipopata ajali mpaka anakuja kufariki, watu wengi sana walifariki, wengine ghafla, wengine hivi. Kwa tunamshukuru Mungu kwa sababu alimpa kuondoka kwa wakati mwafaka. Lakini pia tunamshukuru Mungu sasa baada ya kuwa amemchukua. Mungu amekuwa faraja yetu. Mungu ametutia nguvu. Ni jambo gumu kama alivyosema askofu, kusimama kumshukuru Mungu wakati umechapwa fimbo. Lakini kwa sababu tunajua Mungu amefanya kazi yake njema kwa wakati mwema, kwa kusudi jema. Inawezekana angeweza kuendelea kuishi kwa mateso, lakini Mungu akaona amchukue. Tunashukuru Mungu kwa kutufariji na ameendelea kutushika mkono kama familia na kama kanisa pia. Lakini pia tushukuru Mungu kwa ajili ya watu walivyojitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamaliza msiba hapa, tunasafiri kwenda Mwanza. Ilikuwa ni bajeti kubwa sana, bajeti ya milioni 20 tusingeweza kuzipata kama familia, lakini Mungu alifanya njia pasipo na njia. Siku ya Jumapili mwili unakuja nyumbani, tuna upungufu wa milioni karibu 10 na, lakini Mungu ni mwema, alifanya njia, alifanya maajabu, tukajikuta tumefika, tumezika na kila kitu kimekamilika, na iliyotumika ni zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutufadhili hadi tukafanikisha, tukazika salama. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kurudi salama. Njiani kuna mambo mengi, kuna ajali nyingi zinatokea. Mungu alitupeleka na kurudisha salama.
Tumesimama kumwambia Mungu asante kwa ajili ya wema na fadhili zake ambazo ametuonyesha hata katika safari. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya wote waliojitoa kusimama na sisi kwa maombi, kwa fedha, kwa uwepo wao. Mungu awabariki sana. Kuna ambao tumesafiri nao kwenda Mwanza, Mungu awabariki sana. Kuna ambao mlibaki mkatuombea, Mungu awabariki sana. Kuna ambao mmefanya huduma mbalimbali kwenye msiba. Jamani, msiba ni kitu kigumu, lakini tumemwona Mungu alitusaidia tukamaliza salama. Tunasimama kumshukuru Mungu na kanisa kwamba asanteni sana kwa kutushika mkono, kwa kutukimbilia, kwa kusimama pamoja nasi kwenye hicho kipindi kigumu ambacho tumekuwa nacho. Na pia sasa tumesimama kumshukuru Mungu kwamba anatuingiza kwenye majira mapya. Zaburi ya 104 hadi 5. Neno la Mungu linasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Malango ni hatua ya kuingia. Ni majira mapya tunaingia ya kuishi bila baba kwenye familia yetu. Tunahitaji mkono wa Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji ulinzi. Tunahitaji Mungu asimame kama baba. Kwa hiyo tunaposhukuru hivi, tunamuomba Mungu, ni maombi yetu, Mungu atusaidie tuzidi kusimama na kuendelea mbele hadi kusudi la Mungu litimie, na yale mema yote ambayo aliyafanya mtumishi wake tuweze kuyaenzi tukiwa na umoja na amani na upendo uendelee kuwepo. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ongezeko kwenye familia yetu. Katika kipindi cha kuuguza, Mungu amefanya mambo mengi pia ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Niliweza kupata digrii ya udaktari katika kipindi hicho. Mungu alitubariki kama tulivyohubiriwa. Nilisimikwa kama askofu mkuu kwenye kipindi hicho. Mungu alitupa faraja, alitubariki kwa mengi. Pia hata watoto hawa Mungu amewatendea mengi katika kipindi hicho. Kilikuwa kigumu, lakini Mungu alikuwa anatufariji kwa namna ya ajabu. Lakini pia Mungu sasa ametupa ongezeko la idadi katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Ongezeko la idadi, mpigie Yesu makofi mengi. Tunaye hapa mgeni ambaye ni mtoto Mungu ametupa wiki mbili kabla ya marehemu kufariki, anaitwa Juliana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya zawadi na ongezeko katika familia yetu. Tunampa Mungu sifa, utukufu na heshima kwa sababu ametenda. Basi kwa mengi sana. Kingine jambo ambalo nimejifunza ni kwamba wapendwa, tunapoishi hatujui siku wala saa. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Sekunde moja inaweza kubadilisha kila kitu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu, na pia tupendane, na pia tushirikiane. Tudumu kuhifadhi umoja, tudumu kusaidiana na kutegemezana kwa sababu tunahitajiana. Lakini kubwa kabisa, tujiandae maisha yetu, hatujui siku wala saa. Baba amemaliza kwa neema Mungu aliyomjalia, tunampa sifa, utukufu na heshima. Lakini siku nyingine ni zamu yangu, ni zamu ya yule. Kwa hiyo tujiandae, tunyenyekee. Lakini pia kitu kingine, wanandoa, wanafamilia, tupendane, tutendeane mema. Huyo baba angekuwa anatufanyia mabaya, pengine angekuwa hatuthamini. Sijui kama tungepata nguvu za kumhudumia kivile na hata familia yote, lakini kwa sababu ya vile alivyokuwa, yani alisababisha Mungu tuweze kusimama naye mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo wapendwa, tujifunze katika hayo. Mungu awabariki. Naomba nimpe mwanangu Kiluma, naye anaweza kuwa na machache pia. Shemeji naye ataongea kwa niaba ya baba wa familia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kama alivyotangulia kusema mama, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Haleluya. Umekuwa ni muda ambao tumemwona Mungu kwa njia ya ajabu sana. Wakati ambapo tumepita katika maji mengi hayakutugharikisha, lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Haleluya. Lakini pia tunapenda kuwashukuru wote ambao mmekuwa pamoja nasi katika wakati huo. Tunafahamu pengine hatukuweza kukuona, lakini ulikuwa ukituombea, ulikuwa ukituinua katika maombi kwa namna moja ama nyingine. Kwa kweli Mungu awabariki wote. Hatuna cha kusema cha kutosheleza kuwashukuru, lakini Mungu ambaye anaona sirini awabariki. Haleluya. Amen. Basi sina mengi zaidi ya kuongea. Nadhani mengi yameshaongelewa na askofu. Labda nimkaribishe baba kama ana cha kuongezea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa jambo kama hili, kama wahubiri wanavyosema, tukishindwa kusema kwamba asante Mungu, kwa kweli sisi tutaonekana kama tukoje. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ametenda jambo jema. Lakini pia mimi ninamshukuru shemeji yangu. Nikifika pale nyumbani nilikuwa namtia moyo sana. Lakini pia nilijifunza na mimi kwa sababu alikuwa standby. Yaani alisimama kama mwanamume. Kama mwingine labda ningelikuwa ninafika anatoa majonzi, lakini yeye alikuwa imara, akamtegemea Mungu. Kwa ni jambo jema sana. Lakini pia kuna mwanangu hapa mpwa, njoo hapa. Anaitwa Jackson. Huyu kijana ni mpwa wangu, alisimama na yeye kumlea huyu aliyetuacha mdogo wangu. Alikuwa anambeba. Siku nyingine mhurumia, nafika hapo unasema kwamba hebu na wewe pumzika na mimi. Anakataa, wewe umri wako sasa huwezi. Nitajitahidi tu mimi siku zote za maisha yangu ambavyo ninavyopambana kama hivi. Kwa kweli ninampongeza sana. Ninamwombea tena kwamba awe na moyo wa namna hiyo. Hata kama mwingine akipatikana kwenye shida kama hiyo, ninaombea hata vijana wengine mjifunze kupitia kijana huyu, na yeye asimame standby siku zote, na Mungu atamlipa ambacho yeye hajui kwamba atalipwa na nini. Mungu ni mwema mno na mwaminifu. Kwa kumalizia tu ni kwamba jambo lingine alilotuachia marehemu ni kwamba ni jambo ambalo hatuwezi tukalisahau. Nyumbani kule kuna mdogo wetu ambaye katika imani ilikuwa pungufu sana. Tukatengeneza tukakata sehemu ya shamba kwamba tujenge nini? Kanisa. Huyu mdogo wangu alitoa wazo, tulimpokea wote familia yetu ya Metusela Masaru Sweke, tukakata sehemu. Basi tulipokata sehemu hiyo, yeye akajitolea huyu kuijenga kanisa tangu msingi, boma pa kuipaua, na watu wakafani kuingia kwenye nini? Kanisani, wakaanza kumwamini Yesu, wengine wakamrudia Yesu. Na mdogo ambaye yuko nyumbani na yeye tena akachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Ila lengo letu kwamba kanisa tukilijenga karibu liweze kumsaidia, lakini kuna muda alichoka tena akaacha. Basi tuendelee kumwombea tu, hakuna jinsi. Lakini pia tumefundishwa somo lingine nimeliona huko Mbezi Beach. Kwa hiyo sasa tunatakiwa kuombeana usiku na mchana. Lakini pia umoja wetu tulio huu tunaomba udumu milele na milele. Tunashukuru kwa wale ambao walifika mpaka Mwambanga, Buhumbi, Magu. Mungu awabariki sana. Lakini pia ambao hawakufika, tunaamini kabisa walituombea ili tufike salama na kurudi salama. Ndio maana tumerudi salama. Na Mungu awabariki sana wote, na Mungu awaongezee maisha marefu.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi nitakuwa sina shukurani mbele za Mungu nikinyamaza katika hili. Napenda pia niwashukuru ndugu zetu wote ambao mmesimama nasi hata leo na mmesimama nasi tangu alipopata ajali. Nasema Mungu awabariki sana. Yaani peke yetu tusingeweza. Ile siku tu anapata ajali haikuwa rahisi, lakini Mungu ni mwema, tumeshirikiana vizuri. Familia ya Mahenda, naomba punge mkono. Yeye ni shemeji yangu ambaye amemuoa huyu mdogo wangu Mama Kariba. Walikuwepo, tumeanza nao moja, tumetembea nao bega kwa bega mpaka mwisho. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Nitumie nafasi hii kuwashukuru mbele za Mungu ili Mungu pia awabariki na kuwatendea mema. Lakini nashukuru kwa ajili ya shemeji Filimoni, kama alivyosema, tulikuwa tukitiana moyo sana na kusimama kwenye maombi sana. Mungu akubariki, akutendee mema. Ulinifanya na familia tuzidi kuwa imara. Nashukuru kwa ajili ya mtoto wetu Jackson. Mungu akubariki sana. Kwa kweli hatuna ya kutosha kueleza kwa ajili yake, lakini Mungu atusaidie yapo ambayo tumeongea naye ili na yeye aweze kuona alama na uzuri wa kujitoa kwa ajili ya marehemu. Mungu akubariki sana, akupe haja ya moyo wako. Na nipende kuwashukuru, yani ni mmoja mmoja, lakini niwashukuru wote. Kuna dada ametoka Kahama ambaye mimi namfuata kuzaliwa, naomba punge mkono, ambaye amekuja kwa ajili ya kutufariji, lakini pia amekuwa akija hata wakati tunauguza. Mungu akubariki dada, Mungu akutendee mema. Na dada Sofia hapa, ni nesi wa Muhimbili, alikuwa anapambana kweli. Mungu akubariki sana. Mama Kachima, Mungu akubariki. Mama Nyalika, Mungu akubariki. Nikisema nitaje mmoja mmoja, wengine nitawasahau, alafu mtasema ulipendelea. Jamani wote nawashukuru sana. Mungu awabariki kwa upendo wenu, kwa maombi yenu, kwa jinsi ambavyo mmesimama. Sisi wenyewe watatu hapa tusingaliweza. Asanteni Chale, asanteni vijana wote, mmekuwa pamoja nasi. Mambo yalikuwa mengi, changamoto ni nyingi, yani mapito yalikuwa mengi sana, lakini Mungu alitutia nguvu na kupitia umoja huu Mungu ametuwezesha kusimama mpaka leo. Tunasema yeye ni Ebeneza. Mama asante, mama mjomba. Lakini pia nishukuru mchungaji Yakobo kwa kusimama imara na kanisa. Tangu changamoto nimekuwa nikionekana kwa muda, lakini amesimama na kanisa. Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukuinua, Mungu akutendee mema, pamoja na mama, pamoja na mchungaji Abeli. Mungu akubariki mno. Askofu, Mungu akubariki. Kwa niaba ya maaskofu tumeona mkono wenu, tumeona jinsi ambavyo mmekuwa pamoja nasi. Lakini marafiki zetu, familia ya Lulu, Mungu akubariki sana. Familia ya Esaya, tunashukuru mno kwa yote ambayo mmekuwa pamoja nasi. Dada zangu, binamu zangu, Mungu awabariki kwa yote. Tunamrudishia Mungu sifa, utukufu na heshima. Tuendelee kusonga mbele, tuendelee kumtumikia Mungu, tuendelee kuandaa maisha yetu kwa ajili ya siku moja tutakapoondoka, basi watu wasimame na kutoa ushuhuda kama tulivyofanya. Mungu wa mbinguni awabariki kanisa lote kwa maombi, kwa ufadhili, kwa kututia moyo. Asanteni wote na kila mmoja. Kama kuna mtu sijamtaja jamani, sio kwa nia mbaya, na washukuru wote. Asanteni, Mungu awabariki sana kwa yote mlioyafanya. Na wanakwaya mmekuwa mkija kutuombea, kuimba, kututia nguvu. Bwana asifiwe. Idara ya wanawake, Mungu awabariki sana. Ile siku ninarudi kutoka Mwanza ilikuwa ngumu, nilikuwa nawaza nitaingiaje. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji Beti, kwa sababu alifanya mzigo uwe mwepesi, Mungu alimtumia sana. Lakini pia mwenyekiti, kumbe Mungu alishasema naye kwamba wanipokeeje, na alivyosema naye ndivyo na mtumishi wa Mungu mchungaji Beti alivyoniambia tutafikaje. Kwa hiyo ninafurahi kwamba Yaani ile huzuni iligeuka kuwa shukurani kwa Mungu, iligeuka kuwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nawashukuru wote, jumuiya, idara zote. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuendelee na safari, tuendelee kufanya kazi, tuendelee kushirikiana. Mungu awabariki, tunawapenda wote. Amen. Tunayo sadaka ya shukurani, basi utaiweka hapo, na kama kuna mtu anataka kutuunga mkono, karibuni tukaweze kutoa. Asante, asante, kama ewe Mungu,
Hakuna ewe oh, hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu.
hakuna, oh, hakuna kama Mungu wangu.
Asante, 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 ewe Mungu wetu.
Kwa kazi ya msalaba Goligota uliniokota, niseme nini mbele zako Bwana wangu, nashukuru umenipa heshima, umefuta aibu.
Basi wakati huu naomba kwa kanisa tusimame tukamshukuru Mungu kwa pamoja, tukiongozwa na askofu wetu mtumishi wa Mungu.
Niseme nini mbele zako Baba, umekuwa wa kwanza, umekuwa wa mwisho.
Naomba madhabahuni kwa ajili ya maombi ya shukurani mbele za Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Naomba kanisa tusimame na twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii nzuri. Baba Mungu wetu na Baba yetu, sisi kama watoto wako mchana wa leo tumekuja mbele zako. Hatujaja tu kusema kwa maneno, tumekuja pia na sadaka ya shukurani. Baba, mtumishi wako kupitia matendo makuu na uweza wa ajabu ambao umeendelea kuonekana kwake na kwa familia pamoja na kanisa, tumeungana pamoja naye kuja kutoa sadaka yetu ya shukrani mbele zako. Maneno yako yamekwisha kunena ya kwamba yeye akutoleaye dhabihu za shukrani ndiye utakaye mwangalia, na hivyo autengenezaye mwenendo wake Baba utamwonyesha wokovu wako. Tunaomba kuungana na mtumishi wako na kwa mchana wa leo wokovu wako tukauone usiku na mchana. Wewe tunakuitaye ukatuitike hata wakati wa taabu zetu, ili Bwana utukuzwe na ili Bwana uinuliwe. Pokea sadaka yetu ya shukrani. Tunakushukuru sana kwa kuwa unatupenda kuliko tunavyojipenda. Naomba neema yako ikazidi kuongezeka katikati ya mtumishi wako, katikati ya familia yake. Roho Mtakatifu ukazidi kuwatamia maisha yao. Najua ya kwamba kama alivyokwisha kunena shujaa huyu kwamba anakwenda kuanza kwa ushujaa mpya tena na mtazamo mpya na familia yake. Bwana, tunatarajia ushindi usio wa kawaida. Tunatarajia nguvu isiyo ya kawaida na uwepo usio wa kawaida. Maana wewe ni Mungu unayekuwa pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wabariki familia hii yote ambayo imeungana na daktari kwa ajili ya kuleta heshima mbele zako. Wakumbuke Bwana, wajazi na kuwaongezeka Bwana, wakaongezeke katika hali zote za baraka zako, nao wakatendewe zaidi na zaidi Bwana. Lakini kanisa la Mahali Pamoja ambalo limesimama kwa nyakati zote na watumishi wako e Bwana, neema yako na ikaongezeke juu yao. Tunakupenda Baba, tunakupenda Yesu, tunakupenda Mfalme, kwa yale ambayo tunayaona yanatupa amani, unatupenda Bwana. Endelea Kuachilia upendo wako ndani yetu, nasi tuendelee kuachilia upendo wetu kwako Bwana. Ninakuinua na kukubariki Bwana kwa sadaka hii ya shukrani Bwana. Akiwepo mgonjwa akapone katika jina la Yesu. Akiwepo mwenye kupita asiyeona atatokea wapi, kwa sadaka hii Bwana, kama vile Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la samaki, haoni atatokea wapi, haoni lini atatoka, lakini alipoweka nadhiri ya sadaka, Bwana ulisema na yule nyangumi. Naamini ya kwamba utasema na hali yoyote ile Bwana, kupitia sadaka hii Bwana, hali yoyote ile Bwana ambayo yaweza kuleta mfadhaiko ama huzuni ama uchungu, Roho Bwana utasema na hiyo hali, na hivyo Bwana, watumishi wako watatokea katika hali ya furaha. Uinuliwe na utukuzwe kwamba sasa umepokea sadaka hii na watumishi wako Bwana umekwenda kuwabariki wote katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kushukuru kwamba imekuwa na imetendeka. Amen. Amen. Oh. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Aho.
Barikiwe. Bariki sana.
Oh, nasema,
Usiondoke, maana nitamkaribisha daktari kama ana jambo la kumalizia.
nasema, oh, nasema, oh, hakuna,
Karibu Askofu Mkuu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nimesahau kuwataja wachungaji wote wa kanda. Mungu awabariki. Mchungaji Sungula, asanteni sana kwa moyo wenu wa upendo. Nimesahau kutamka hili, sio kwamba sijaona umuhimu. Mungu akubariki. Kuna siku aliondoka yeye na wazee wa kanisa na viongozi wa kanisa kuja kumwombea mgonjwa. Mungu akubariki. Mungu awabariki na wachungaji wengine wote. Askofu, Mungu akubariki. Mama askofu, asante kwa upendo wako, amesimama nami bega kwa bega wakati tuko ICU. Mungu akubariki mama. Yaani alifanya mpango kila siku, kulikuwa na mama mchungaji anakuja kuleta chakula kwa ajili yangu na kunitia moyo. Siwezi kusahau. Mungu akubariki. Mungu awabariki wote. Hapa kushoto kwangu kuna vijana hawa. Jamani, wamefanya kazi njema sana. Charles, Mungu akubariki mwanangu. Tumekuwa pamoja, Mungu awabariki. Kariba, asante. Wanaweza akasema sisi kumbe hatukuonekana. Isaka, asante, Mungu akubariki. Tumepambana pamoja. Paulo huyu sasa ni mjukuu wangu, lakini pia anasimamia gym. Kila siku akirudi namuuliza karatasi iko wapi ya hela, maana tunahitaji kula. Asante, Mungu akubariki sana. Amosi, Mungu akubariki. Sinyati, asante, Mungu awabariki sana. Jamani, na wengine wote siwezi, yani hata kama sijakutaja, asanteni, Mungu awabariki na wapenda sana wote. Amina. Basi tusipoteze muda mwingi, lakini nimefurahi kumuona mwanangu Isaya yuko kule. Mungu akubariki sana kwa moyo wa upendo na ushirikiano ambao umeuonyesha. Niwashukuru pia kwa ajili ya ibada njema ambayo tumekuwa nayo mahali hapa. Sifa na utukufu kwa Mungu. Baada ya hii ibada, napenda kuwakaribisha nyumbani. Tutakuwa na chakula cha pamoja pia kama sadaka ya shukurani, tukisherehekea maisha ya mpendwa wetu. Pale tutapata nafasi ya kuimba, ya kufurahi, lakini pia kuongea yale ambayo tunaweza kuongea kwa ajili yake ili tumpe Mungu sifa na utukufu. Kwa hiyo ninawashukuru, lakini pia karibuni nyumbani. Baada tu ya ibada hii tufike pale nyumbani. Mungu awabariki. Asante sana. Mwanangu Kevin alienda mpaka Mwanza, sio kwa biashara, ameenda kufanya huduma. Mungu akubariki, akuinue sana. Asanteni watu wote jamani, hatutamaliza. Mungu awabariki, tunawapenda. Amen. Basi asanteni.
Amen. Wakati huo tunasalimiana na kupeana mikono ya baraka.
Salimiane.
Nimwombe katibu Pastor Jacobo.
hakuna, oh, hakuna.
Wangu
Asante, sana.
Kwa kazi ya msalaba Goligota uliniokota, niseme nini mbele zako Bwana wangu, nashukuru. Umenipa heshima, umefuta aibu, niseme nini mbele zako Baba, nashukuru. Umekuwa wa kwanza, umekuwa wa mwisho, Alfa Omega, Baba ni wewe. Wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega,
wewe ni oh, wewe ni ewe Mungu. Oh, wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega,
wewe ni oh, wewe ni
Alfa na Omega,
ewe Mungu. Oh, wewe Mungu
wa kwanza na wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho,
wewe Mungu oh, wewe Mungu wewe Mungu.
Amen.
Oh, wewe Mungu
wa kwanza na wa mwisho,
Amen.
wewe Mungu.
Amen. Amen. Na baada ya shukrani zote hizi, ni ombe sasa tutakuwa tumefikia ukingoni tukiwa na lile neno ambalo tayari tuna mwaliko wa kwamba tunaweza sasa tukafika pale nyumbani na tukaendelea na taratibu ambazo zitaendelea. Lakini zaidi ya yote ni kumrudishia utukufu na heshima Mungu kwa ajili ya yale yote mazuri ambayo Mungu ametutendea kupitia ndugu yetu, kupitia familia ya dokta. Kwa hiyo baada tu ya kuahirisha ibada, nitaomba sasa tutaweza kule. Amen. Na kwa matangazo machache kwa wale ambao chelewa, hususani wenyeji, tunaendelea kuwakumbusha ile ahadi na michango yenu ya kongamano. Tarehe zimefika. Mliomaliza Mungu awabariki, kazi ni njema. Lakini wale ambao basi mnakamilisha, tukamilishe ili kusudi mambo yote yaende vizuri. Amen. Na baada ya kusema hayo, niombe sasa wote tusimame. Niombe wote tusimame. Heshima yangu ni mwarike tena mtumishi wa Mungu Pastor Janeti hajazungumza kwa heshima ya askofu wetu wa kanda, wachungaji wote, aje atufungie ibada. Amen. Atutamkie tu baraka na neema za Mungu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, uketie mahali pa juu sana palipoinuka, ni siku njema ambayo tumepata kibali kuwepo nyumbani mwako. Tazama watoto wako wa thamani, tumekusanyika katika madhabahu hii kwa shukurani za midomo yetu. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya ibada hii. Tumeona jinsi ambavyo umegusa mioyo yetu. Tumeona jinsi ambavyo Mungu umepokea shukurani zetu. Maana Mungu wetu umejihuzurisha katikati yetu. Tunasema asante kwa kila mmoja mmoja aliyeingia katika lango hili, aliyeingia katika madhabahu hii. Nina kila sababu ya kutamka baraka. Nenda ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda ukaongezeke, nenda ukastawi katika jina la Yesu. Ukafanikiwe, nuru ya Mungu ikakuangazie mbele yako katika jina la Yesu. Ukafanikiwe katika kila jambo utakalolitenda. Pokea utukufu Mungu wetu, pokea heshima Baba yetu. Twajikabidhi mikononi mwako, na mbele yetu kuna ratiba. Tunaomba kila mmoja asikose, mfanikishe katika hii ratiba. Baba, tunajiachilia kwako, tunaomba na kuamini kwa Yesu Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Mkafanikiwe katika njia zenu zote.
Amen.
Mkabarikiwe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Tuenende tusalimiane, peane pongezi. Amen.
Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza,